Anasimama yeye aende akawe diwani. Sasa maana yake nini? Kwamba ameacha mshahara, ameacha posho, ameacha kiinua mgongo, alafu ameacha wadhifa wake wa udiwani, anatoka. Akishatoka anaenda kusimama ili awe diwani, akapate posho, akapate mshahara, alafu apate cheo cha udiwani. Mimi sijajua maana yake. Sijajua kwa sababu kama ni watu kununuliwa, kwa sababu watu wangekuwa na magari saizi. Mimi sijui kama wananunuliwa. Ninachokifahamu hawanunuliwi, ni maneno tu. Lakini ni namna gani ambavyo hawajitambui katika akili kwamba ninyi mlipoteza muda wenu, mkalala nje, mkaacha kazi, wake zenu yani hamkuwaendo siku hiyo, mkawapigia kula. Lakini leo hii anafika mahali mtu anawaacha. Yaani kienyeji anawaacha, hawawaambii kwamba jamani mimi natoka. Anawaacha kwa maslahi yake. Hata kama anapata hizo pesa, manake ni maslahi yake na mke wake. Sasa ni namna gani? Manake mimi ningekuwa ninapenda labda pengine kununuliwa. Wa CCM wamekuja sana. Wamekuja mara nyingi, wamenipigia simu nyingi, lakini kwa sababu ya msimamo ambao ninao na ninajua kwamba unavyokuwa CCM hakuna haki pale. Kinachofanyika ni kwamba mkuu akisema lazima huku mtu aumie. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunategemea kwamba CCM kama CCM, mimi hata nyumbani, mimi damu hata ukikata humu ni Chadema.